The beginning, we warn you, video hii inatisha. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na binti mmoja ambaye siku hiyo alikuwa yupo nyumbani kwake anafanya shughuli zake za nyumbani, huku akiwa anajirekodi na simu yake. Mara ghafla nyuma yake kwenye mlango wa kupanda juu ya korido ukaonekana kulikuwa kuna kitu cha ajabu kinachoendelea. Binti huyu mwanzo alihisi huenda labda ni upepo tu umeweza kusukuma mlango huu wa juu na kisha ukarudi tena, lakini mambo yakazidi kuwa magumu, hivyo akamwambia mume wake, akaenda kuangalia huko juu kuna nini. Pindi walipofungua kuingia ndani, wakakuta huko juu ya rufu kulikuwa kuna blanketi na mto. Hivyo huko juu kumbe kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa analala huko juu, lakini wao walikuwa hawajui chochote. Sasa huyo mtu alikuwa anaingiaje huko juu na kutoka bila ya wao kujua? Ni swali ambalo walibaki wakijiuliza bila kupata majibu. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV camera. Kuna binti mmoja siku hiyo alikuwa yupo jikoni anaendelea na upishi kama ilivyokuwa kawaida. Mara ghafla ikaonekana kulikuwa kuna mlango wa kabati unajifungua wenyewe. Walistuka sana. Tazama ilivyokuwa.
What the fuck?
Josette. Binti huyu alipofungua tu mlango wa friji, mara ghafla na mlango wa kabati ukajifungua. Walistuka sana, wakahisi huenda labda ni upepo tu umesababisha hivyo. Lakini siku nyingine walipokuwa usiku wamelala, mara ghafla CCTV kamera ikafanikiwa kunasa haya. Eneo lile lile ambalo ilipotokea tukio la kwanza, CCTV kamera ile ile ilifanikiwa kunasa kivuli cheupe ambacho kilionekana kinatoka maeneo ya pale karibu na friji na kisha kikapotelea huko kusikojulikana. Binti huyu anasema kwamba tokea siku hiyo hawezi kuingia peke yake huko jikoni, kwa maana mauzauza anayokutana nayo na yale aliyoyaona kwenye CCTV kamera yanazidi kumwogopesha. Kuna polisi mmoja ambaye siku hiyo alikuwa anafanya patrol nyakati za usiku. Mara ghafla akapokea simu kutoka beach, na mtu huyo aliyepiga simu alikuwa analia sana, yani sauti hizo zilikuwa hazieleweki. Hivyo polisi yule akafika mpaka maeneo ya hapo beach ili aweze kufanya uchunguzi ni nini kinachoendelea hapo beach. Lakini pindi alipofika maeneo hayo, kumbuka ilikuwa nyakati za usiku wa manane. Tazama ilivyokuwa.
Escuchan unos gritos. ¿O por qué esa vaina? Los gritos, siguen escuchando los gritos. En el fondo, pues.
Una persona abajo. Voy a identificarla.
Anda, jefe, ¿qué es esa huevada?
Voy a pedirle su DNI, cholo.
Baja, a ver.
Pues no sabemos si es la Llorona o el Llorón. Pero, o una Llorona cruzada con Llorón, pero grita y grita, pues no sabemos qué. Se la procede a identificar. Está metiendo al...
No, señor, identifíquese. Señor. Identifíquese, señor.
¿Están escuchando, compañeros?
Señor, identifíquese. Señor. Señor, identifíquese. Señor. Señor. Identifíquese, señor.
¿Están escuchando, compañeros?
Señor, identifíquese. Señor. Señor, identifíquese. Señor.
Jijioset. Pindi polisi yule alipofika hapo bichi, alianza kufanya uchunguzi huku akiwa anasikia sauti zile zinatoka maeneo ya huko bichi, na eneo hilo lilikuwa ni giza sana. Polisi yule alichukua simu yake na torch akawa anarekodi huku akiwa anatafuta nini kinaendelea. Mara ghafla alipofika mbele, sauti zile zilizidi kumsogelea, hivyo akaona mbele kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa amevaa nguo nyeupe, na mwanamke huyo ilionekana ni mrefu sana. Polisi yule alivyozidi kumsogelea, kiumbe kile kikapotelea huko kusikojulikana. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba polisi yule alifanikiwa kukutana na jini ama unahisi ni nini kilichokuwa kinaendelea? Kuna mlinzi mmoja wa supermarket anayejulikana kwa jina la Vicente. Siku hiyo alianza kufanya shifti za usiku eneo hilo la hapo supermarket. Mara ghafla pindi ilipofika usiku, alipokuwa katika doria, alianza kuhisi mauzauza, na ndipo akachukua simu yake akaanza kurekodi. Tazama ilivyokuwa.
Here at work, and I'm 100% sure I'm hearing my voice right now. Do you hear that? Do you hear that? What is that? I'm freaking out right now because I'm the only one in the store. It sounded like it was right behind me. Yo, I hear it. Please tell me you guys hear this. Do you hear that?
Vicente anasema kwamba alipokuwa anafanya doria alihisi ni kama kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anamfanyia mchezo wa kujificha, maana alisikia sauti ikimwambia hey, hello, niko hapa. Vicente aliogopa sana, lakini akapotezea. Siku nyingine alipokuwa katika kazi yake kama ilivyokuwa kawaida, alihisi katika chumba kimoja ni kama kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amejifungia. Tazama.
Guys, so I'm hearing like noises coming from this back room. Oh my goodness, bro, it's happening again. All right, I'm gonna go and look. As you can see, nobody's back here. Nobody's behind the door. Nobody just came out behind me.
Vicente aliogopa sana baada ya kuingia katika chumba hicho, akakuta kulikuwa hakuna mtu yeyote, na kati sauti zile zilikuwa zinatokea humo ndani. Alipotoka katika chumba hicho, mara ghafla milango ya friji ikaanza kujifungua na kujifunga.
Come on, man. Oh my playing. Oh my god, what the f is this? There's nobody in the store, dude. It's freaking me out, bro. It's freaking me out, bro. Come on, where you at? Like, come on.
Bro, you gonna sit here and show yourself in front of me.
Vicente alipoenda kwenye friji lile aliona nyuma ya friji kulikuwa kuna kivuli cheusi ni kama cha mtu hivi. Akamwambia jioneshe mwenyewe usijifiche. Akaenda kumtafuta nyuma ya mafriji yale, lakini cha ajabu kukawa hakuna mtu yeyote. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba Vicente alikuwa anakutana na mauzauza ama eneo hilo lina majini ama unahisi nini ambacho kilichokuwa kinaendelea? Je, ni mtu ambaye alikuwa anamfanyia mchezo mlinzi huyo ama unahisi nini kinaendelea? We leave it to you. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.